Kutoka mbali ilionekana kama operesheni ya moja kwa moja. Ndege ya Marekani ilikaribia puto ambalo maafisa walilielezea kwa kifaa cha ujasusi cha China na hivyo kukitungua. Mabaki yalikuwa na urefu wa takriban kilomita 11. Upangaji wa makini ulifanyika kabla ya hatua kuchukuliwa. Waziri wa usafiri wa Marekani Pete Buttigieg alizungumza katika kituo cha televisheni cha CNN kwenye kipindi cha State of the Union.
I don't know all the ins and outs of what this plane was doing or what its capabilities were. I do know that when the president gave the order, the military gauged the different risks,
Sifahamu lini rais alitoa amri ya kushughulikia hilo. Jeshi liliangalia hatari tofauti na faida tofauti kwa mbinu tofauti.
benefits of the different approaches. The operation took place without any damage, injury to any American lives or property.
Operesheni ilifanyika bila ya uharibifu wowote au majeruhi kwa maisha ya Wamarekani au mali.
Katika taarifa yake, China ilipinga uharibifu uliofanywa kwa hilo puto na kusisitiza madai yake kwamba lilikuwa ni kukusanya habari za hali ya hewa. Lakini vipengele ndani ya jeshi la China huenda kwa makusudi lilitumiwa puto ili kuvuruga ziara ya mwishoni mwa wiki ya waziri wa mambo ya nje wa Marekani Antony Blinken kwenda Beijing, alisema admirali mstaafu wa jeshi la majini la Marekani Mike Mullen alipozungumza na kituo cha televisheni cha ABC.
I think strategically, this really damages the relationship between us and China.
Nadhani kimkakati kwa kweli hii inaharibu uhusiano kati ya Marekani na China. Moja ya maswali ni iwapo mkono wa kulia ulifahamu nini ambacho mkono wa kushoto ulikuwa unakifanya ndani ya China.
One of the questions is whether the right hand knew what the left hand was doing inside China.
Hivi sasa shinikizo linaongezeka kwa utawala wa Biden kupata vifusi hivyo na kujibu maswali kuhusu uwezo wa puto hilo na lengo lake. Katika kipindi cha Meet the Press kwenye kituo cha television cha NBC, mwakilishi Mrepublican Mike Turner alikosoa hisia za ukosoaji kwamba utawala wa Biden ungeliangusha hilo puto mapema zaidi.
Not only our military, to even it. Where is What are they trying to do? That's how you look at the actions of China is a self-declared adversary. They are clearly expanding their military capabilities.
Uchina imejitangazia kuwa ni adui.
They are tripling their nuclear weapons capabilities.
Ni dhahiri wamepanua uwezo wao wa kijeshi, wanaongeza mara tatu zaidi uwezo wao wa silaha za nyuklia, wanatumia silaha za hali ya juu, wamepanua uwezo wao katika anga za juu.
They're building hypersonic weapons. They're expanding in space.
Katika kituo cha television cha ABC katika kipindi cha This Week, Senator Republican Marco Rubio alielezea wasiwasi kuhusu ukusanyaji data licha ya uhakikisho wa Pentagon kwamba wamechukua hatua za kukabiliana na hilo.
Most sensitive, look at the flight path that this thing took. It's not coincidental. It went over ICBM fields, some of the most sensitive military sites we have and then the southeast of the United States seaboard of the United States into the ocean.
Ilikwenda kwenye ICBM, baadhi ya maeneo nyeti ya kijeshi tuliyonayo, na halafu kuondoka kusini mashariki mwa upande wa baharini nchini Marekani, ndani ya bahari. Kwa hiyo kuna maswali mengi ambayo yanahitaji kujibiwa.
So there are a lot of questions that need to be answered.
Maafisa wa ulinzi hawatarajii kuwa operesheni ya kupata mabaki hayo utakuwa mgumu, lakini hawajakadiria itachukua muda gani kufanya hivyo. Khadija Riami, VOA, Washington.